Hii ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Katika sehemu ya 6 msimu wa pili tulishia pale ambapo nyumba ambayo alikuwa anapatikana wakati Mariam pamoja na Duli na mwenzake walikuwa hapo katika ile nyumba, na mwisho kama ilitoa mzigo ambao ulikuwa ni boksi, ndani kulikuwa na maiti ya mwenyeji wao alikuwa amekatokota vipande na kuweka humo. Lakini baadaye nje walikuwa wamefika polisi na kuanza kusema mlio ndani ya hii nyumba mnaamliwa kutoka nje mara moja. Jeshi la polisi na kufanya uchunguzi ndani ya nyumba hii. Hii hapa ni amri kutoka jeshi la polisi wala sio ombi. Sauti nyingi sauti ilikuwa inasikika vizuri sana masikioni mwa watu wa watatu. Walikuwa wameshauziwa kesi ya mauaji bila wenyewe kujua. Kweli walikuwa hamjibi kidole ni nani? Pigo moja tu kashaweka ndani. Ilikuwaje bwana baada ya hapo kako kutulia? Hii ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili nitakujuza. Mtunzi ni George Daktani, mimi director Owen, ni kutokea hapa Simulizi Mix. Na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kuna burudani nzuri na bomba kweli kweli ya simulizi safi kutokea studio hizi hapa bomba kabisa za Simulizi Mix zinazomilikiwa na SMX Group Company. Tunaendelea basi na sehemu ya 7 kaka kutulia takujuza. Muda huu tunaanzia upande wa pili kule ni kwa bwana wa Maravidavi, naongelea bwana Jordan. Ilikuwaje? Tunaendelea. No please Jordan, let him please Jordan, listen to me baby. Jordan akimaanisha kwamba Jordan mwache tu, mwache mpenzi wangu, mwache, nisikilize. Sauti kali kabisa ya Winnie ilisikika ikimwombea msamaha Kano ambaye alikuwa amejificha nyuma ya mgongo wa msichana huyo. No, why, why, why? Jordan alipiga kelele kwa hasira sana. Kano alikuwa ameshakimbia na Winnie alikuwa amemshika mkono Jordan na kutikisa kichwa kumwambia kwamba achane tu naye mtu huyo. It's over now. Ulichokifanya kwake kinatosha kabisa kumpa funzo kubwa sana. Achana naye tu, atakuwa amejifunza vya kutosha. Unatakiwa tu kuwa na roho ya kusamehe tu kama babako. Yule jamaa nilitamani kwamba ungeishi naye hata wiki moja tu basi ungejifunza vitu vingi sana. It's over now. Ulichokifanya kwake kinatosha kabisa kumpa funzo kubwa sana. Achana naye. Hata kama amejifunza tu vya kutosha, unatakiwa kuwa na roho ya kusamehe kama babako. Yule jamaa nilitamani kama ungeishi naye hata wiki moja tu, ungejifunza kitu kikubwa sana. Maneno ya mjomba yalipenya kwenye moyo wa Jordan na hasira zake zote zikashuka. Wanafunzi wengine walitawanyika na kwenda kulala, wakawaacha hapo watu watatu. Mjomba alikaa pembeni kwanza kuacha wawili hao waweze kuongea kwa muda. Winnie akaonekana kuwa na furaha kubwa sana moyoni mwake. Siku zote aliamini kwamba ile shughuli ni kutengeneza tu, hatimaye leo hii moyo wake ulipata utulivu. Baridi lilikuwa ni kali sana, lakini kwa furaha aliyokuwa nayo hakuweza kabisa kugundua kama ngozi yake ilikuwa inateseka sana kwa baridi kali kiasi hicho. Baada ya kuongea kwa zaidi ya nusu saa, Jordan alimuomba binti huyo akapumzike tu kwa kuwa siku inayofuata walikuwa wanatakiwa kuingia darasani. Winnie hakupinga, alirudi zake bwenini akiwa na furaha sana moyoni mwake. Jordan alibaki pale na mjomba wake. Anko, sijisikii kubaki mazingira haya. Naomba tuende tu nyumbani. Hakuna shida. Ungefuata tu vitu vyako muhimu vya muhimu afu tuende nyumbani. Jordan alikimbia kwenda bwenini na baada ya dakika kadhaa hivyo alirudi akiwa na laptop yake na nguo zake tu alibadilisha. Waliingia kwenye gari kisha wakaondoka eneo la shule kuelekea nyumbani kwa mjomba wake. Anko, ujue unanifundisha utoro wa shule wewe? Ah, wewe sio kweli. Wewe utoro kwenye familia yenu upo sana yani. Baba na mamako wote walikuwa na utoro shuleni, tena sugu. Ndio maana hata mimi sipendi kabisa shule. Yaani kuna muda nikaa darasani naona kabisa kama vile nimezingua tu yani hivi. Yaani kama babako mwenyewe ndo alikuwa ni hatari. Yaani mimi nafika pale form 1, yeye ndo aka babangu shule pale. Nakwambia mbona nilikoma? Kwa nini sasa na wakati umetoka kusema kwamba alikuwa na huruma sana? Bangi? Bangi? Zifanya nini tena? Ah, yule jamaa alikuwa anavuta bangi yani mpaka usiku. Alikuwa anaamka kuvuta bangi tu yani. Da, wewe mbona hukuvuta sasa eh? Na ulikuwa kabisa karibu kabisa na mtu kama huyo? Da, yaani Lazaro bwana nakwambia ni kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Ni ajabu ajabu kweli yani. Kuna siku hivi aliniambia kwamba nimevuta bangi. Nikamkatalia, lakini siku leo nikamata bwana. Alinitandika baraa yani. Ah, kwa kuwa alikuwa mdogo basi ndio maana alikuwa anakuonea. Ila ungelikuwa ni hivi sasa hivi, si mngepigana tu. Haujui unachokitamka wewe. Ah, kwa nini mjomba unasema hivyo? Zonga ni unbeatable. Hapigiki kabisa. Unamaanisha kwamba hapigiki au sio? Ndio. Baada ya kufukuzwa shule tu. Na hakukuwa na simu za ovyo ovyo tu kipindi kile unajua. Sikuonana na mtu yule mpaka nilipokuwa nimekuja kushtukizwa tu kwa Dadangu mkubwa alikuwa anaolewa. Nilipokwenda kwenye harusi bwana, nilishangaa kukuta kwamba mtu anayemuoa mwenyewe ni Zonga bwana. Ila nilishukuru sana isema na dada yetu bwana alikuwa ni mtu hatari sana. Sikujua alikuwa amempa nini mpaka kubali kuolewa. Baba yetu alimshawishi mara nyingi sana, lakini hakuwahi kabisa kukubali. Kila alipokuwa akiondoka tu kwenda kwenye kazi zake tu kwa tulikuwa tunashika roho mkononi yani. Jamaa nahisi kabisa alioa bure. Sharti pekee alikuwa ni kubadilisha dini tu, dini tu. Ndoa yao ilidumu watu tukala wali bure aise. Ila walikuja kuachana baada ya kufa kwa mtoto wa kwanza hivi kwenye ndoa yao. Huku pia nilipata taarifa ya kifo cha mtoto wake Zonga wa nje ambaye alikufa siku moja hiyo hiyo. Baada ya hapo alipita shetani katikati yao. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana mpaka mahakamani yani. Kwa mara ya kwanza niliamini kabisa kwamba dadangu alikuwa anampenda sana jamaa. Kwa nilipokuwa nakutana alikuwa anakuwa ni mkali sana, lakini jamaa alikuwa akiondoka tu basi analia sana chumbani kwake yani. Nilipomaliza shule sikutaka kwenda chuo aise. Nilienda kujiunga na Zonga kitaa kule kutafuta tu maisha mtaani. Tulikuwa tunaishi maisha magumu sana, lakini bwana yalikuwa na furaha kubwa sana. Dadangu aliwahi kabisa kuniambia kwamba mumewe hakuwa binadamu wa kawaida, lakini nilikuwa namkatalia kabisa. Kuna siku hasira zake zilimpanda, nikaona kabisa mishipa inamtoka na macho yalikuwa yanawaka hivi akionyesha kwamba kuna alama ya frame tu kwenye, yani kama miale ya moto hivi kwenye macho yake. Niliogopa sana ise, nilikuwa nikimtazama kwa jicho la wiziwizi tu hivi sana. Asubuhi kulipokucha alikuwa yupo sawa kabisa, hata kuona kama usiku ilivyokuwa. Sikuwahi kumwambia kama najua kabisa hicho kitu. Ila mimi na dadangu ni mmoja kati ya watu wachache sana ambao wanaijua sura halisi ya Zonga. Mpaka naondoka kwenda Misri nilimwacha kule kule Uswahili. Namkumbuka sana yule mtu aisee. Ni mgumu sana, sio mwepesi kama ulivyo wewe. Jordan alishusha pumzi baada ya kusimuliwa kidogo kuhusu maisha ya mzazi wake huyo. Nyuma aligundua kwamba ni kwa nini na yeye alikuwa na uwezo kama ule ule. Hakutaka kabisa kumwambia mjomba wake. Walikuwa wameshafika nyumbani kwa mjomba wake na walikuwa wamekaa nje tu kwa muda sana wakiwa wanaongelea mambo hayo. Waliingia ndani wakala chakula, kisha kila mtu alikwenda kwenye chumba chake tu. Usiku hakupata usingizi kabisa, alikuwa anawaza tu namna babake jinsi alivyokuwa. Alimkumbuka sana mama yake muda mwingi sana, alikuwa anamwambia kwamba amefanana sana na babake. Maisha babake alikuwa kuungaunga sana, tofauti na yeye amezaliwa mahali ambapo alizikuta pesa. Usiku huo wakati akiwa yupo kwenye mawazo hayo, kwa mbali alikuwa anasikia sauti ya vilio vya watu usiku huo. Vilio hivyo vilimnyima usingizi, alitamani sana kujua vinatokana na nini. Alikosa usingizi kabisa mpaka alipokuwa amefikia asubuhi. Aliamka na kumfuata mjomba wake kumuuliza kuhusu eneo lile alikuwa ameliona usiku. Ulikaa macho mpaka usiku sana eh? Akauliza mjomba baada tu ya kusikia swali la Jordan kuhusu sauti aliyoisikia eneo lile. Mjomba, hayo maswali ya nini tena bwana? Hebu niambie tu kama unaweza kunipa majibu, hebu nipe tu, kama wewe hauwezi basi acha. Sawa. Lile eneo linaitwa Nakonde. Ni mitaa ambayo uliojitenga na watu wote hapa. Sehemu ile bwana hawaingii watu goigoi kama wewe. Yaani kuna wababe wanaishi huko. Wanachukua uhai wako tu muda wote ule yani. Ukikaa vibaya tu unakwenda na maji. Ni mbali kidogo tofauti na uwezo wako tu wa macho na unavyokuonyesha kama ni hapo tu, lakini hapana. Lile eneo bwana lipo mbali kidogo kutoka hapa. Sawa. Nahitaji kwenda huko. Maana kelele nilizokuwa nasikia jana usiku zilikuwa zikiashiria kwamba mtu yupo kwenye maumivu makali sana. Usithubutu kwenda huko. Kama ikitokea umeenda huko basi jihesabia kama umekufa. Mjomba aliamua kumsimulia tu matukio mengi yaliyokuwa yanatokea ndani ya eneo lile. Hakika dunia imeisha. Binadamu walikuwa hawajali tena uhai wa binadamu mwenzake. Jordan alikosa amani kutwa nzima akifikiria tu watu jinsi walivyokuwa wanateseka huko Nakonde. Jioni ilipofika tu alitoroka kwa kupitia dirishani mbio mbio, alikuwa anaenda zake tu huko Nakonde. Alitaka kwenda kujionea yale aliyokuwa amesimama na mjomba wake. Moyo wake ulikuwa na ujasiri mkubwa mno. Mbio zote hizo alikuwa akifuata kifo. Turudi Dar es Salaam, ni kwenye ukumbi wa ndani ya Ikulu ya Dar es Salaam kinaendelea kikao kati ya rais pamoja na majenerali wa jeshi la wananchi. Anaongoza kikao hicho alikuwa ni Cinderella. Ukiachana na uzuri aliokuwa nao mpaka sasa hivi, mwanamke alikuwa amejaliwa ulimi wa nyoka. Alikuwa ni muongo sana na alikuwa na bahati sana. Alikuwa akiwadanganya watu basi ni lazima atakubali tu. Makamanda wa jeshi walikuwa wakilishwa matango poli bila wenyewe kujua nini kipo ndani ya matango hayo. Baada ya kuongea sana, Wanajeshi hao walianza kuingiwa na wasiwasi. Ulichokisema tumekisikiliza, ila hatuna uhakika na maneno yako kama ni ya kweli. Una ushahidi gani utakaotuaminisha si kwamba hicho unachokisema ni cha kweli? Aliuliza kamanda mmoja baada ya Cinderella kuuliza kama kuna mwenye swali. Ushahidi upo. Nadhani kwamba wengi mnajua kabisa kwamba tulipokea wale watu ambao walikuwa wamefanya mauaji kule nchini Somalia. Sasa wale watu kawaachia huru na walitakiwa kabisa kwenda jela maisha wale. Hela alivyoachia huru. Kuwaweka gerezani watu kama wale ni kujipotezea muda tu, siku yoyote ile watatoka, na wakitoka tu sidhani kama eti kuna magereza kuna watu ambao wa kuweza kuwachunga watu kama wale bwana. Hebu fikiria kile kiumbe kimeweza kutoroka kwenye ile gereza kule, utaweza kabisa kukieka kwenye gereza gani ya kwetu huko sisi? Mtu kazungukwa na magaidi na bado tu kawachomoka. Unadhani tu kwamba tuna watu wa kumpa masharti hapa sisi eti kumpiga piga vilungu tu kama huyo? Hapana. Hebu leta ushahidi unaoeleweka, la sivyo tutawabadilikia nyie wenyewe. Unajua kabisa kwamba yule ni kiongozi wetu, halafu mnaleta chokochoko hapa. Wanajeshi hao wawili bwana walimnyong'onyesha Cinderella. Mdomo ukawa mzito, alikosa jambo la kusema. Kikao kikavunjika hapo hapo na makamanda wa jeshi wakanyanyuka na kuondoka kuacha rais na mkewe wakiwa wanatazamana tu. Nilikwambia hili jambo umekurupuka. Ona. Ona kilichokuja kutokea sasa hivi. Hapa wakienda kumwambia rais ndio watapata nguvu saa nyingi zaidi. Tena wanaweza kukubali kwa urahisi kabisa kwa upande wake, kwa kuwa yule pale ni mwanajeshi mwenzao. Rais Siame aliongea kwa akitembea kwa haraka, mke wake alimfuata nyuma kwa kukimbia tu. Mambo yalizidi kuwa magumu kila siku kulipokuwa kunazidi kwenda mbele. Haragu, usinilaumu mimi tu kwa hili, wewe pia unatakiwa kujilaumu pia. Endelea na ngojera zako tu. Nchi bwana, watu wamechoka. Yaani tupo jangwani, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kabisa kuwa mti wa kivuli tukapumzika. Nadhani mwisho wetu umefika bwana. Hamna hata jeshi lenyewe linakataa kabisa kwa upande wetu. Hebu tujipange tu kuweza kutorokea nchi za nje huko. Hata huko nje ya nchi tutaenda kuishi wapi? Hakuna nchi ambayo una urafiki nayo. Umefika muda unajilaumu kabisa kwa nini sikukubali kwamba uiachie ngazi. Uongozi wetu umekuwa hovyo sana. Tumetumia muda mwingi sana kuharibu amani ya nchi kuliko kuitengeneza. Tumemwaga damu za watu wengi sana ambao hawakuwa na hatia. Mwisho wa yote hatuna kilichokipata. Natamani kumwomba tu Mungu, lakini Mungu yupi atakayeweza kunisikiliza mtu mwenye dhambi kama mimi? Mtu ambaye nimetumia muda mwingi kwenye maisha yangu kutesa viumbe vyake. Sitoikimbia hii nchi, nitabaki kupambana tu mpaka tone langu la mwisho la damu. Kama nilikubali kuanza, basi nitakubali pia kumaliza. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, msemo huu bwana wahenga unathibitika hapa. Baada ya kufanya ujinga mwingi na matendo mengi maovu, alijikuta moyo wake unajutia sana kile alichokuwa amekifanya huko nyuma. Mkuu wa majeshi alirudi kwake na kukuta hali ya mke wake pamoja na watoto sio nzuri. Alikasirika sana, lakini alipokumbuka maneno ya Father aliamua kutulia. Mmoja kati ya vijana wake aliowaamini sana anamfikishia taarifa za kikao walichokuwa wamekaa siku hiyo. Mkuu wa majeshi anamwambia kwamba asihofu kitu, siku inayofuata atakwenda kuonana na Rais Siame. Usiku unapita haraka sana. Siku inayofuata baada ya kunywa chai, anavaa nguo zake za kijeshi vizuri, anaingia ndani ya gari, safari ni kwenda Ikulu inaanza. Anafika mapema sana. Rais na mkewe walikuwa bado wapo usingizini. Taarifa zinapelekwa kwa rais zinamshtua sana. Haraka sana anajiandaa kwenda kuonana na kijana wake tu huyo ambaye kwa sasa hivi wanawania madaraka. Mbona unachelewa kuamka kiasi hiki? Una tatizo gani? Aliuliza mkuu wa majeshi huku akiwa anafungua madirisha ya ukumbi wa mikutano. Nilikuwa nimechoka sana ise. Jana nilichelewa kula sana mwanangu. Oh, pole sana mzee wangu. Nimekuja nikutoe hofu tu kwamba ulionao juu yangu mimi na yule mtu. Nilimwachia ili tukumbuke kwamba tuondoka Tanzania siku si nyingi. Yeye na timu yake yote. Kuhusu mimi usijali kabisa, bado nipo tu upande wako na nitaongoza vikosi vya ulinzi kuhakikisha kwamba tunamzuia mtu anayeitwa Zonga. Nasikia kwamba ana mipango ya kuweza kukutoa madarakani. Naomba uwe na amani tu. Kikubwa ni kwamba unachotakiwa kufanya ni kumchunga tu mkeo, mwambie kabisa aache kufanya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Hakuna mtu anapenda tabia hiyo. Kama utaweza mweke mbali kabisa na wewe, unaweza kabisa kuja kusababisha matatizo makubwa sana. Maneno ya mkuu wa majeshi Bwana Defali Mgala yalimshtua sana rais. Hakuamini kama anaweza kuja kutamka maneno kama hayo.
Alimkumbatia kwa nguvu sana na kumpiga piga mgongoni. Alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Jeshi lilikuwa limerudi mikononi mwake sasa, kidogo roho yake ilikuwa imetulia, bila kujua kwamba kuzungukana ndani ya serikali kunaanza humo humo. Siku kadhaa zilipita akiwa na furaha ya kuwa jeshi liliko mikononi mwake, lakini alikuwa ananyimwa na raha na maneno ya Cinderella. Alimuona kama vile ni msaliti, kwani alikuwa ameanza kumkatia tamaa mapema sana. Mbebeni mkamfungia nyumba yake kule Dodoma. Hakikisheni kwamba hakanyagi nje hata siku moja mpaka mimi nitakapokuwa nimeweka mambo yangu sawa. Rais aliamua kutoa maagizo ya kumfungia mkewe ndani. Alihitaji kupambana na maadui kutoka nje wala sio kutoka ndani ya nyumba yake mwenyewe. Cinderella alimshangaa sana mume wake kwa maamuzi yake ya ajabu kweli kweli, lakini hakuwa na jinsi. Alikamatwa na kupelekwa Dodoma chini ya ulinzi mkali sana. Hakuruhusiwa hata kutumia simu. Yalikuwa ni maisha mabaya zaidi ndani ya miaka 20 aliyoishi kama mke wa rais huyo. Kiza kilikuwa kinakaribia kuingia, hivyo alikuwa yuko ukumbini bila kutazama nyuma. Alijua mjomba wake akigundua tu kama ametoka jioni hiyo, basi atajua tu kwamba alikuwa ameelekea Nakonde. Alikuwa akikimbia kwa kasi kushuka vilima na vilima vidogo, maana mji huo ulikuwa uko chini kidogo hivi ya ule mtaa ambao alikuwa anaishi na mjomba wake. Ukifika kwenye njia panda, nenda mkono wa kushoto. Huko ndiko ambako wanapatikana watu maskini zaidi hapa nchini. Kula yao ni mara moja tu kwa siku. Watu wengi wakihitaji kujifunza namna ya kuweza kutumia pesa waga wanaenda huko. Ni sehemu ambayo inatisha sana. Watu waga wanakufa kwa njaa. Kama kungekuwa na amani, watu wengi sana wapo tayari kabisa, walikuwa wako tayari kupeleka misaada tu, lakini imeandikwa kwamba kimbia sana muda wote, wanachukua uhai wako. Maneno ya mjomba wake yalirudia kichwani mwake tu wakati akiwa amefika kwenye njia panda ya kwenda mitaa mibovu ya Nakonde. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda kasi sana. Kuingia eneo hilo majira hayo kulihitaji moyo wa kishujaa mno. Kwani alishapewa onyo kabisa na mjomba wake kwamba kuingia ni bure, ila heka heka la humo ndani ni heka heka za ajabu sana. Naenda kumsaidia nani? Halafu mbona hata sijui wako wangapi? Da, sehemu yangu mbona unanipeleka ovyo ovyo mimi? Jordan alijiuliza wakati kama amefika kwenye geti la kuingia ndani ya mtaa huo. Palikuwa na bango kubwa Nakonde Street for Rules or Die Today, ikimaanisha kwamba na mtaa wa Nakonde, fuata sheria au kufa leo. Walinzi wa geti hilo walikuwa ni askari, walikuwa na silaha nzito za kivita. Mtu yoyote mwenye silaha hakuruhusiwa kabisa kuingia ndani ya mitaa hiyo, na hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka akiwa na silaha. Serikali iliweka walinzi hao baada tu ya kuchoshwa na mauaji yaliyokuwa yanasababishwa na watu hao. Hey, unaingia au umekuja kushangaa shangaa hapa? Askari mmoja aliuliza kwa lugha ya Kiingereza baada tu ya kumwona Jordan akiwa analandalanda tu hatua chache kutokea pale lilipokuwepo geti hilo. Hey, kama hauna la kufanya ondoka hapa. Muda wa kuingia ndani zimebaki dakika 10 tu. Mlinzi huyo aliongea tena na kumshtua Jordan kwenye mawazo. Akajua kabisa kwamba baada ya dakika 10 tu hakutakuwa na nafasi ya kuweza kuingia ndani ya mitaa hiyo. Akaona bwana litakalokuwa na liwe tu. Alienda moja kwa moja mpaka getini, alikaguliwa kisha akaingia ndani. Jordan aliingia usiku akiwa tayari ndani ya mitaa hiyo mibovu kwelikweli. Kulikuwa hakuna umeme, watu wengi walikuwa wanatumia vibatari tu na taa za chemli. Ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limezidiwa na umaskini uliotopea. Uhai pekee ndio uliopatikana hapo, hakukuwa na huduma zote zile za kijamii. Vijumba vidogo vidogo vya mabati na maboksi ndivyo ambavyo vilikuwa ni vijumba ambavyo vilionyesha kwamba usiku wakati akiwa yuko nyumbani kwa mjomba wake. Alitembea akiwa yuko peke yake kabisa, kuona mtu yoyote nje alishangaa sana, kwani ndo kwanza kabisa ilikuwa ni saa 1. Pa pa pa. Alipigwa bapa mbili za panga tu mgongoni. Alijikuta anageuka taratibu kabisa. Alikutana na muhuni mmoja aliyekuwa amevaa dumba tu, yuko peku tu, kifua wazi. Mkononi alikuwa na panga lenye makali haswa. Walitazamana kwa muda, kisha yule mtu alianza kucheka kwa dharau. Umefuata nini ukiwa mtoto mzuri? Yaani mtoto kama wewe unanukia kabisa, alafu da ase. Umetoka Joburg? Wow. Aliuliza mtu huyo baada tu ya kuweza kumtazama Jordan na kuona kabisa kwamba kwa mavazi aliyovaa alikuwa sio mwenyeji kabisa wa mitaa hiyo. Jordan hakujibu kitu chochote, kilibaki tu akiwa anamtazama kijana huyo. Yule kijana alifanya kitendo cha ajabu sana. Alipachika panga lake kwenye bega la Jordan kisha akavuta damu zikaruka. Jordan moyo wake ulishtuka sana. Panga la pili lilikuwa linakuja usawa wa shingo yake kabisa. Hilo aliliona akadaka kwa mkono wake wa kulia. Panga lilikuwa na makali mno. Yule kijana alipovuta alimchana kiganja. Jordan alipata maumivu makali sana. Aliona kicheza pale atapoteza maisha kabisa, akamsogelea na kumpiga kichwa kimoja kizito cha pua. Alimshika kichwa kwa nguvu kwelikweli, akizungusha mara moja tu. Tambo na mbwembwe za yule kijana zikaishia hapo hapo. Hakuweza hata kutikisa mwili wake. Bega lake lilikuwa na maumivu makali sana. Bahati kubwa tu sana ni kwamba lilikuwa halijafika kwenye mfupa lile panga. Alianza kutembea kwenda ndani zaidi, akiuacha mwili wa kijana huyo mara pale. Njoo baraka. Njoo baraka. Aliongea binti mmoja hivi kwa sauti ya chini chini sana akiwa anamuita Jordan ambaye alikuwa anatembea barabarani tu akiwa anayumba yumba. Jordan alimtazama binti huyo, alikuwa anatia hasira sana. Mwili aliokuwa nao ulikuwa ni mchakavu mno. Mwilini alikuwa mchafu haswa. Vumbi jekundu la ardhi hiyo lilionekanika kukaa kwenye ngozi yake kwa muda mrefu sana. Njoo, njoo huko mbele utaenda kufa, njoo. Binti yule bwana akamsisitiza kutoenda mbele zaidi. Jordan aliona bora kumwamini tu dada huyo. Alikatisha na kumfuata. Walipita kwenye vichoro vilivyokuwa vinanuka mikojo na vinyesi. Ilikuwa inahitaji moyo sana kuweza kuishi maeneo kama hayo. Walienda kuingia kwenye kibanda cha binti huyo. Alimlaza Jordan kwenye mkeka kisha akachukua chungu chake na kutoa dawa ya unga, lakini ilikuwa na harufu kali sana mpaka msichana akapiga chafya. Aliweka kwenye kile kidonda. Jordan alipiga kelele kwa nguvu sana. Makali aliyokuwa akiyapata yalikuwa sio mchezo. Hapo ndipo alipopata akili kwamba inawezekana kwamba kelele zile alizokuwa anasikia usiku uliopita zilikuwa ni za maumivu haya anayoyapata sasa hivi. Yule dada alikuwa na nguvu nyingi sana za kuweza kushangaza, kwani aliweza kumshikilia Jordan mpaka alipokuwa ametulia baada ya kutotulia kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Baada ya saa nzima hivi alipitiwa na usingizi mzito sana. Alikuja kushtuka asubuhi sana kutokana na baridi kali ambalo lilikuwa linapiga tu ndani ya kibanda hicho. Mkeka ulikuwa ni wa baridi sana na walilala bila hata kujifunika kitu chochote kile. Alijishika begani alipokuwa amekatwa na panga usiku uliopita. Alishangaa sana kukuta bega lake limejiunga na yupo salama kabisa. Alimtazama yule dada ambaye alikuwa amemtibu usiku, alikuwa bado yuko tu usingizini. Ukiachana jinsi alivyokuwa amevaa na uchafu wa ngozi yake, alikuwa ni mzuri sana. Yani bila makeup wala kuvaa wigi, huyo mtoto wa kike alikuwa ni mzuri sana. Jordan alinyanyuka na kuchungulia nje ya kibanda hicho. Aliona watoto wakiwa wanacheza cheza tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Yule dada aliamka baada ya kusikia sauti ya mlango wa bati ukiwa unafunguliwa kwa namna ya wiziwizi hivi. Unataka kwenda wapi asubuhi yote hii? Aliuliza yule dada huku anafungua zipu ya begi lake na kutoa nguo zake chakavu chakavu tu, kisha alianza kubadilisha na jamaa akiwa yuko momo. Jordan alificha macho yake tu kuogopa kuchungulia dada huyo. Yule dada alicheka kwa sauti ya juu sana. Unavyojificha kana kwamba eti unaogopa kuona nini labda? Kuna ambacho wewe kinakutisha kwenye mwili wangu? Hujawahi kuona mwili wa mwanamke akiwa yuko uchi? Oh, job bag. Okay. That's why, but nadhani kwamba hakunaga shida wewe kuweza kunitazama mimi. Aliongea dada huyo huku akimtoa mikono machoni Jordan ambaye bado hakutaka kabisa kutazama, alikuwa amefumba macho. Fumbua bana, tayari nimeshavaa. Okay, kwa nini nafanya hivyo sasa? Sisi tumeshazoeaga ndani humo sasa kunaga kuona naibu. Tunafanyaga chochote kile tunachojisikia. Oh, mbona sasa nimeambiwa kuna sheria kali sana na kuna wababe humu ndani ambao wanafanya mambo ya kufurahisha nafsi zao tu. Wapo. Tena wote ni Rozi. Wote ni Rozi? Unamaanisha nini? Oh, ni watu wenye nguvu za ajabu. Wana nguvu gani? Na nini ambacho kinafanya mpaka wakaitwa Rozi? Macho yao yanawaka like this. Yule dada alifanya kitu kilichomshangaza sana Jordan. Alikuwa na uwezo wa kuwasha ile miale ya moto kwenye macho yake na kuizima. Ina maana nguvu zake alikuwa na uwezo wa kuweza kuzitumia muda wote ule, sio mpaka eti hasira. Kundi lile la baba mitaa hiyo ya Nakonde wote walikuwa na uwezo huo. Jordan kweli Alikuwa ametumbukia kwenye kinywa cha mamba. Kama alitegemea nguvu hizo zitaweza kumtoa salama huko ndani, mwacha ajichanganye aone. Kijiji kizima wote wanabadilisha macho na nguvu za ajabu. Utaliwa nyama huko mjinga wewe. Uliambiwa usiende umejipeleka. Maneno yangu hayo jamani. Hebu tuhamie upande wa pili hapa kujua kitu gani kilikopo upande wa pili. Naomba tusiende kwa pupa. Kama huyu mtu umesema kwamba ni hatari. Aliongea Rupita wakati gari ikizidi kabisa kuchanja mbuga kwenda Tanga. Unaogopa nini? Nimemwambia kwamba vile mamako ili asije kabisa kuhatarisha tu maisha yake. Kama siku akitokea Zonga amerudi hapa alafu hajamkuta huyu mtu, itakuwa ni hatari sana. Sawa, kwa hiyo tunafanyaje hapa? Na ameshasema kwamba eti wamezingirwa na polisi pale nyumbani kwao. Nipe simu, nipe hiyo simu. Roji alichukua simu na kumkabidhi Faza moja kwa moja akampigia Mariam. Hebu wafungulieni mlango. Msiwawekee pingamizi lolote ile, sisi tupo njiani hapa tunakuja moja kwa moja kituo cha polisi. Faza alitoa maagizo hayo kwa Mariam. Mama huyo hakujibu kitu zaidi ya kutelekeza choka ameambiwa. Alifungua mlango, askari hao waliingia ndani na kujifanya kama vile wanapekua pekua, na mwisho walikuta box ambalo lilikuwa na mwili wa yule mwenyeji. Walichukua wote mpaka kituo cha polisi. Waandishi wengi sana ambao kwa wakipiga picha watu hao ambao walionekana ni wahalifu wakubwa sana. Kamanda wa polisi wa jiji la Tanga aliwatangaza watu hao kama binadamu katili zaidi kuwahi kuishi nchini chini ya jua. Alitangaza kwa masikitiko, aliweka wazi kabisa kwamba hakuwahi kabisa kufikiria kama ipo siku binadamu atamkatakata mwenzake kama alivyokuwa amemkatakata mtu huyo. Yote hayo yalikuwa ni maneno ya uongo kabisa. Afande huyo alikuwa ni mtu nambari moja kabisa wa kula pesa za rushwa zilizokuwa zinatoka kwa Bikidole. Ndani ya jeshi la polisi la mkoa huo, Bikidole alikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanakula pesa zake tu na kufanya kazi zake alivyokuwa anataka yeye. Aliyefanya kazi hiyo ni kijana katili aliyekuwa anaitwa Zibo. Huyo hapa alikuwa kama binadamu asiyekuwa na moyo kabisa. Alikuwa na binadamu wenzake katika kifo cha kutisha sana. Usiku wa siku hiyo alikuwa ameenda kunywa pombe moja baa hivi maarufu ya hapo Muheza inaitwa Wastaarabu Bar. Alipenda sana wanawake wazuri. Ulikuwa ni ugonjwa wake tu mkubwa sana. Akiwa amekaa kwenye kiti kirefu kabisa na kunywa moja moto moja baridi, alimuona mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa amemvutia kwa kiasi kikubwa sana. Alimuita mhudumu na kumwambia kwamba ampelekee vinywaji huyo dada. Vinywaji alivyokuwa ameagiza vilienda na dada yule hakuvikataa kabisa. Alikaa kupiga vinywaji hivyo taratibu kabisa. Ilipofika saa 5 usiku, Zibo alisogea kwa mrembo huyo. Kile alichokuwa anakiongea dada huyo hakujibu, alikuwa tu na mapozi tu ya kiwango cha juu sana. Baada ya nusu saa tu kujaribu kumuongelesha mrembo bila mafanikio, alikuja kijana mwingine hapo hapo akaanza kuongea na mrembo huyo. Kumbe bwana, muda wote walikuwa wakimsubiri kijana huyo tu ili waondoke. Zibo alikasirika sana, aliona kwamba kana kwamba wamemdharau sana mtu asiyemjua. Ina maana dharau zako zote hizo ni kwa ajili tu ya huyu mpuuzi? Zibo aliuliza huku akiwa anaweka simu yake mfukoni na kucheka kwa sauti kubwa sana mpaka watu wakashangaa. Kwani huyu ni nani? Hata mimi sijui. Anadai kwamba eti kanunulia vinywaji tu na wakati vinywaji vyote nimelipa, kwa hiyo hata simuelewi. Itakuwa tu pombe hizo zinamuendesha tu, achana kabisa na tuondoke zetu. Yule kijana na yule binti bwana waliamua kutoka tu ndani ya baa hiyo. Walifika nje, walimkuta amekaa juu ya pikipiki akiwa na chupa yake kubwa ya Keivanti. Alipotaka kusonga mbele, alivunja ile chupa na kusimama mbele yao. Tayari Zibo bwana alikuwa anataka kufanya yake, hakuwahi kabisa kumtaka mwanamke ndani ya mji huo na akamkataa. Ukiendelea tu kutufuatilia utakufa mbuzi wewe, na sio kila mtu eti unayemuona basi utaweza kumuonea tu. Yule kijana akamnongoneza Zibo na kumfanya acheke tena. Aliona kama vile wanacheza na kifo hivi. Akarusha ile chupa kwa yule dada. Jinsi ilivyopanguliwa hakuamini kabisa, alipigwa teke zito la kifua akaenda tu kujibamiza kwenye gari pembeni pembeni hapo. Pombe alizokunywa zilimtoka, lakini alikuwa ameshachelewa. Alinyanyuliwa akapigwa kichwa cha utosi na yule kijana, na kijana alipata maumivu makali sana. Alipigwa ngumi nzito za shingo mpaka akapoteza fahamu zake. Tuondoke naye bwana we. Anaweza kabisa kutusaidia huko mbele. Anaonekana ni mhalifu sana huyo. Maana alikuwa anajiamini sana. Hebu funga buti hapo tumweke huko nyuma. Zibo alibebwa na watu hao wakaondoka. Walikuwa ni Lichi pamoja na Lupita.
Tabia ya Richi kupenda kwenda klabu ilikuwa haijaisha, na ndiye aliyesababisha kwamba akatoroka kambini usiku huo na kwenda kunywa pombe. Walipofika hapo, Richi alimchukua mwanamke kwenda kuhondomola tu na kumwacha mtoto wa watu akinywa pombe peke yake. Ilikuwa ni usiku wa saa 7 ndipo waliporudi kambini. Walikuta watu wote wakiwa wamelala kasoro Faza tu ambaye alikuwa yupo tu kwenye laptop yake akiumiza kichwa na magani anaweza kupata mawasiliano na Zonga. Kuna mtu amemkamata, nahisi kabisa anaweza kuwa anahusika moja kwa moja na watu wa Bikidore. Richard alimwambia Faza ambaye aligeuka na kuwatazama. Alimeza mate baada ya kutamani kuwauliza walikuwa wanatoka wapi, lakini alinyuka na kutoka nao nje. Alimkuta Zibo akiwa hana fahamu kabisa, amelala chini. Kaiteni kitu mmoja usiku huu, kesho anaweza kupata akili mpya huyo. Faza alimtuma Rupita ambaye alikuwa ameenda ndani haraka sana na kurudi akiwa na kamba ngumu pamoja na kiti. Walimfunga kamba, kisha Rupita alikuwa ana utaalamu wa kuweza kuchezesha mishipa tu ya fahamu iliyoko shingoni. Alirudisha fahamu zake kisha akamwagia maji na kumfanya akae sawa. Nipo wapi hapa? Wapi nipo? Hebu niambieni haraka haraka, la sivyo nitawaua wote ninyi. Nasema kwamba nifungueni. Nitawaua. Nitaua mtu hapa. Huo mnanijua mimi? Zibo alipiga kelele sana, lakini bado vibao viwili tu vikali kutoka kwa Father vilimfanya atoe machozi tu kwa maumivu aliyokuwa anapata kutokana na vibao hivyo. Alinyong'onyea tu na kuwa mdogo. Kila alipokuwa anamtazama Father ambaye mikono yake ilikuwa nyuma tu, wakati huo alikosa kabisa amani. Akili ikawa inawaza kabisa kama mtu huyo vibao vyake tu vinauma hiyo namna hiyo, je, akikupiga kofi huyo si utakufa kabisa? Vipi, niongeze vibao vingine vinne kisha ndo tukufungue au tukuache tu hapo kwanza? Hapana, hapana, niache tu hapa hapa. Yaani nimelizika kabisa, nitakaa hivi hivi tu mpaka asubuhi. Hakuna tabu mzee wangu. Faza alimwasha vibao vingine viwili vikali sana mpaka mashavu ya Zibo yakatokeza alama za vidole. Safari hii chozi limdondoka mfululizo yani. Kwa nini mnataka nini? Si mngesema tu kwamba tuambie kuliko tu kuniharibu mimi sura yangu kiasi hichi, eh? Nimewakosea nini? Kama mwanamke wenu si huyo hapo tu, hata sijamgusa tu, mbona mnanitesa tu bure mimi bila kosa? Pole sana, pole sana. Ila mimi nataka tu uniambie huyo bosi wako yuko wapi. Bosi wangu, bosi nini tena bwana? Mimi sina bosi, sina elimu yoyote ile, wala sijaajiriwa na mtu, sina bosi mimi. Unataka nikupige vibao vingine au utaniambia tu bosi wako yuko wapi? Hapana, hapana, nitasema. Haya, tuambie. Bikidole yuko wapi muda huu? Ah, Bikidole bwana, mmemjuaje nyie? Kwanza mimi simjui huyo mtu, simjui kabisa. Mtanipiga tu mpaka mniue, ila mimi simjui huyo mtu na sijawahi kabisa kumsikia. Vibao viwili vya nguvu sasa vilitua kwenye shavu la Zibo. Mwili mzima ukamsisima. Alikuwa ni kama mtu amemchoma na pasi ya umeme kwenye mashavu yake. Kwa maumivu yale tu aliona kabisa ni bora tu kutoa siri, maana Faza ise hakuonekana kuwa na mzaha hata kidogo. Nitasema ukweli, yani kuhusu ni wapi alipo mtu huyo, naomba tu kabisa usinipige tena kibao kingine. Sawa. Hebu tueleze, ukipindisha tu maelekezo na kutandika kibao kingine. Zibo alianza tu kufunguka tu kuanzia alivyokuwa amekutana na Bikidole mpaka hapo alipokuwa amefika na mambo waliyoyafanya. Ilikuwa ni hadithi moja hivyo kusikitisha sana, mpaka Richi pamoja na Lupita walijikuta wakiwa wanadondosha machozi wakati Zibo akisimulia. Ilikuwa ni hadithi moja ya kusikitisha mpaka Richi pamoja na Lupita walijikuta wakidondosha machozi tu wakati Zibo akisimulia. Simulizi ilikuwa inasemaje bwana? Kaa kwa kutulia, simulizi yetu bado tunaendelea na utayajua mengi kupitia simulizi ya Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Zibo na Kidole walikutana vipi na ilikuwaje? Takujuza. Nimejikuta nimeshindwa kabisa kutoka kwenye kundi hili kwa kuwa pesa anazotupa ni nyingi sana. Lakini wengi wetu hapa hakuna ambaye anapenda kabisa kuifanya hii kazi. Watu wengi tunaowaona rafiki zetu kabisa wa utotoni na wengine ni ndugu zetu kabisa yani. Ila hatuna jinsi, maisha ni magumu na pesa inapatikana kwake tu. Zibo alimaliza kusimulia tu kisha akaanza kabisa kulia. Father alitulia kwa muda kisha aliinuka na kwenda kumtazama nyuma ya kiuno chake mtu huyo. Kulikuwa kuna alama. Alitaka kujua kama kijana huyu pia alikuwa amewekewa. Alikuta alama kama zile ambazo alikuwa amechorwa nazo Shozi, Susan na mama yao na kijana Godric Laurent. Alitabasamu, akatoa simu yake na kuipiga picha alama hiyo kisha Aliiweka simu yake mfukoni. Aliondoka na kurudi ndani kimya kabisa, akiwaacha Richi pamoja na Lupita wakiwa wanamuonea huruma tu mtu katili sana Zibo. Boss, namfanya hiyo mtu au tumwache tu hapa hapa mpaka kesho asubuhi? Aliuliza Richi baada ya kumfuata ndani Father, maana aliwacha nje tu bila hata neno lolote lile. Father alimtazama Richi kisha akatabasamu, na Richi alielewa moja kwa moja kitu gani bosi wake alikuwa ameamua. Mwambie Lupita amchome sindano ya sumu kisha mwili wake mtauchoma moto. Kisha usiku huu huo mwili tunaupeleka nyumbani kwa Bikidore. Sawa bosi. Richi aliingia ndani na kuchukua gundi ngumu pamoja na boksi ambalo lilikuwa na zana tayari kwa ajili ya mauaji. Zibo alibandikwa gundi mdomoni kisha alichomwa sindano hiyo ambayo inasababisha maumivu makali sana mwilini mpaka unakufa. Alikufa akijiona, kifo kibaya sana. Lakini hakuwa mtu wa kuweza kumwonea huruma, yeye pia alishaua wenzake wengi sana. Baada ya kufa walimwagia mafuta ya petroli mwili huo kisha waliutia kiberiti. Yote ni kumdanganya Bikidole kwamba mtu wake alikuwa amekufa kwa kuchomwa na moto. Baada ya kuona mwili umeungua vya kutosha, waliuzima moto kwa blanketi kubwa kisha mwili uliwekwa kwenye mfuko wa kuhifadhia maiti waliokuwa wameufunga na kuupakia kwenye gari. Safari ya kwenda Majengo nyumba nambari 307 ilianza. Richi alikuwa akiendesha gari huku akiwa anamfikiria huyo Bibi Kidude jinsi ambavyo alivyo. Alionekana kwamba ni mtu katili sana, kitendo cha kuweza kuwalazimisha watu kufanya mambo ambayo yalikuwa ni ya kiovu namna hiyo ilikuwa ni cha roho mbaya zaidi. Father, hebu naomba nikuulize kitu. Aliongea Richi baada ya kuona kwamba gari inatembea tu na watu wapo kimya sana. Uliza, tunakusikiliza. Tunaanza kuua watu lini? Bana, naona si kwamba ndio ambao tunaenda sasa kuwa watu wabaya zaidi kuwahi kutokea. Kila mtu mwenye kuua watu anauliwa na sisi. Huoni kwamba tunawapunguzia mzigo wenzetu ila sisi ndio tunajiongezea tu mzigo? Siku ya mwisho sisi na wao pia wote tunaenda motoni. Kutakuwa na haja gani ya kuweza kuhudumu kwenye umoja huu wa watu wema? Okay, nikupe mfano mzuri kabisa ambao utaweza kusaidia kuelewa kwa urahisi zaidi na kusikiliza bosi wangu. Mtu ambaye anakata miti serikali inamkamata, anafungwa jela. Kwenye ile pori alipokuwa anakata ile miti, kila siku miti inaota kwa wingi zaidi. Akitokea mtu mwingine tena serikali inamfunga vile vile. Miti inaendelea kukua tu baada ya mtu huyo kufungwa. Lakini siku mtu yule kifungo chake kikiisha, akirudi uraiani, anarudi na mbinu nyingi sana za ukataji miti na kuikwepa serikali isije ikamkamata tena. Miti mingi inateketea na mtu huyo hapatikani kwa urahisi. Kazi inakuwa kubwa sana kumtafuta, hasa kwa kuwa mtu huyo anajua ni wapi alipokosea mpaka kamatwa mara ya kwanza. Lakini kama serikali ingelimkata kichwa mtu huyo, basi miti isingeteketea tena na wasingepata kumtafuta mtu ambaye waliwahi kabisa kuwa naye mikononi mwao. Unamaanisha nini? Tabia ya ukataji miti ipo kama tabia mtu aliyezoea kuua watu. Kama hautamuua wewe leo, ndio utabeba dhambi zote za damu za watu ambazo watazimwaga huko mbeleni. Mfano mzuri, kuna mtu mimi niliwahi kumkamata, alikuwa ni Profesa Maki Cosmas. Sikumuua na kumwacha nikisubiri amri tu itoke kwa Zonga. Ilikuwa ni moja kati ya uzembe mkubwa niliwahi kuufanya. Alikimbia Dodoma akapata na kijana mmoja hivi anaitwa Dula. Waliua watu wengi mpaka mtoto wa Dr. Jacqueline alikufa kwa sababu ya mimi tu kuweza kumwacha Profesa Maki Cosmas. Tulijaribu kurudi kumtafuta lakini hatukufanikiwa kuweza kumpata hata siku moja. Alijua kila kitu kabla hatujamfikia. Alikuwa akipita njia tofauti tofauti na kutukimbia. Tangu pale mimi sijawahi kabisa kumsamehe mtu ambaye anachukua roho za watu wengine kwa maslahi yake mwenyewe. Hiyo ndio sababu nilimuua Bwana Robert Wagobo baada ya rais kutangaza kumsamehe. Nilijua tu kwamba ipo siku atakuja kuitesa sana nchi kama angeweza kuachwa hai. Da, leo nimekuelewa. Kwa hiyo profesa, kumbe ulishawahi kumkamata kabisa? Ndio, kipindi kile nimeenda kuishi kule kama padri kwenye ile kanisa kule Kigamboni. Kumbe ndo alikuwa amejificha kule bwana. Basi mimi nikamzimikia mtoto wa kike kama unavyojua kwamba nilikuwa ni padri bandia. Sasa siku anakuja kuvua sura bandia bwana, takutana na sura ya profesa. Na mimi hapo hapo nikamwingia kumwambia kwamba mimi ni nani. Hebu tuache, tumefika. Ule ujumbe uliweka ndani ya maiti? Ndio, niliweka, lakini da, se. Umeishia pazuri sana eti. We Sio muda wa kuanza kupiga maneno hapa. Father alishuka kisha akabeba ile maiti na kwenda kuirusha ndani ya ukuta wa nyumba hiyo. Alirudi kwenye gari na wakaondoka zao. Kurudi nyumbani kwenda kuendelea na mipango yao tu ya kwenda mipango ya kuwatoa watu waliokuwepo ndani. Walifika kwenye kambi yao, walifika asubuhi na azana ya msikiti mingi ilikuwa ikisikika kuwakumbusha Waislamu kuamka kwenda kuswali. Roji alikuwa bado yupo usingizini. Wao pia walipanga kupumzika kwa muda, kisha wakiamka basi wataenda moja kwa moja kituo cha polisi. Walinzi na wafanyakazi wa nyumbani kwa Bikidole walikuwa wakiushangaa mwili wa Zibo namna jinsi ulivyokuwa. Ulikuwa ni mweusi sana. Sura ya Zibo ilikuwa imeharibika kutokana na alama za vidole vilivyokuwa kwenye mashavu yake. Bikidole alipotazama alama hizo tu hata yeye mwenyewe alisisimka. Alikumbuka alishawahi kupigwa vibao kama hivyo hivyo huko nyuma. Alimkumbuka sana Father, aliwahi kumpiga vibao vikali kama hivyo. Ilihitajika upasuaji kuweza kuyarudisha mashavu yake kwenye hali ya kawaida. Sijawahi kuzania kama mtu huyu atoka bado yuko hai. Da, se. Ila atanisamehe tu kwa kuwa amekuja muda mbaya sana. Sitaweza kumwacha akiwa hai. Na lazima nilipe maumivu ya makofi aliyonipiga mshenzi yule. Bikidole alikuwa na hasira sana na Faza. Mara ya mwisho watu wao kukutana alitandikwa vibao vikali sana ambavyo vilipelekea sura mama huyo kuchanika vibaya sana mpaka alifanyiwa upasuaji kuweza kurudisha mashavu yake kwenye hali yake ya kawaida. Kila alipokishika mashavu yake alikuwa akikumbuka tu sura ya Faza. Sasa tayari walikuwa hapo kwenye mji mmoja na wanatafutana kama paka na panya. Twende kwa Jordani. Baadaye bwana alikuwa anashangazwa tu na uwezo wa yule dada kuweza kuleta nguvu zake na kuzirudisha ndani. Alitamani kujua namna gani ataweza kufanya kitu kama hicho, lakini uoga wake tu ndo ambao ulikuwa iwapo kama atamwambia kwamba huyo dada kuwa na yeye pia ni aina ya watu hao, sasa inakuwaje? Kiongozi mkuu hapa anaitwa Gogojo Wando. Huyo ndo Rozi mwenye nguvu zaidi duniani. Kila mwezi mganga mkuu wa eneo hili huwaga anapiga ramli kuweza kuona kama amezaliwa Rozi mwenye nguvu zaidi ya Gogojo, lakini miaka na miaka haijawahi kabisa kutokea. Na inasemekana kama itatokea basi mtu huyo huwaga anauliwa kutokana na kwamba Gogojo hataki kabisa kuwa chini ya mtu mwingine. Yule dada akaendelea kumwelezea aina hiyo ya watu jinsi wanavyoishi ndani ya eneo hilo. Kutoka leo mpaka mwisho wa mwezi wenu bado siku ngapi? Ni kesho tu hapo. Leo hii mganga atafanya tu mambo yake afu kisha kesho hapa ataleta majibu. Watu wote tutakusanyika hapo na kisha anatangaza kama amepatikana basi anatafutwa, kama hajapatikana tunatawanyika. Hau kesho mbona ni tarehe 5 zeni afu naniambia kwamba ni mwisho wa mwezi? Ndio, si hatuhesabu siku mnavyohesabu nyie. Kwetu huku tarehe 6 ni tarehe 1. Jordani alishangaa sana. Licha ya kushangaa alikosa amani moyoni kabisa. Siku inayofuata mganga alikuwa analeta majibu ya ramli yake. Vipi kama itagundulika yeye ni Rozi mwenye nguvu zaidi? Aliwaza bora tu aondoke eneo hilo kabla siku haijabadilika. Alijikuta anabaki njia panda tu, asijue kama akimbie vita aliyoianza au abakie tu kuwaondoa baba yao. Umeona bwana. Basi turudi Tanzania, huku tunaenda kwa msaidizi wa karibu kabisa wa Rais Siame. Alileta taarifa mezani kwake kuwa kuna tajiri kutoka nchini Switzerland anahitaji kuja Tanzania kuona hali ya mazingira ya shule. Kama atalizishwa basi atakubali kuweza kuwasaidia kwenye malipo ya mishahara ya walimu pamoja na kutoa misaada ya vifaa hivyo. Ulaya imejaa matapeli. Unaweka gani kama kweli kabisa huyo mtu ni tajiri? Aliuliza Rais Siame huku moyoni akiwa na furaha isiyokuwa na kipimo. Alizotumia taarifa zake ni mtu mmoja msomi, pia ana pesa zilizo yani kwenye mzunguko ulio wazi kabisa wa biashara yake tu ya magari. Na pia ni Mtanzania na anaongea Kiswahili kizuri kabisa. Yaani tunachosubiri hapa ni idhini yako tu. Bado. Hamjanishawishi. Nchi yangu watu wengi wanaichukia tu, wana uwezo kabisa wa kuweza kunipandikizia makachero tu hapa alafu wakachoma kibanda hapa. Sawa basi nitampigia alafu muongee kwa video call. Hapo sawa. Msaidizi huyo bwana aliwasha TV iliyokuwa inatumika kwa ajili ya mawasiliano ndani ya ofisi ya rais. Kisha alimpigia tajiri huyo. Simu iliita kwa muda kisha ilipokelewa na msaidizi wa kibopa huyo. Baada ya maelezo machache simu hiyo ikapelekwa kwenye ofisi ya bosi huyo. Ilikuwa ni ofisi nzuri sana na ya kupendeza. Ni vigumu sana kuweza kumuona mtu wa kawaida ndani ya mazingira kama hayo. Kwenye TV hiyo akaonekanika mtu mwenye umri kati ya miaka 45 mpaka 50. Sura nyororo kabisa iliyoonyesha zaidi kabisa kwamba ilikuwa ni sura ya pesa.
Habari, nimepewa maelekezo na msaidizi wangu hapa, nikataka tu kuhakiki, je, kweli unahitaji kuweza kutusaidia au mikataba yako itakuwa ni ya unyonyaji tu kama ilivyo mikataba ya watu wengine? Aliuliza Rais Siame akimkazia macho mtu huyo ambaye hakumfahamu. Ni mara ya kwanza kabisa namuona siku hiyo. Nadhani kwamba kila kitu kimeandikwa tu na katibu wangu. Mwambie tu msaidizi wako apitie pitie vizuri kisha alafu atakupa maelekezo yote unayostahili kuyapata. Sawa sawa. Karibu sana Tanzania, sasa Mr. nani vile? Naitwa Mr. Waziri Kiroba kutoka Switzerland. Oh, I say nitakuita Mr. Kiroba. Ili jina lako lisinipe kabisa tabu sana. Sawa sawa mkuu. Basi tutawasiliana tu kama mtapendezwa na mimi. Sawa sawa, hakuna shida. Nadhani kwamba kila kitu kitaenda sawa. Walikata simu bwana. Kisha msaidizi alianza kumweleza kuhusu mkataba huo ambao Bwana Kiroba alikuwa amemtumia. Kwa furaha aliyokuwa nayo rais hakutaka hata kupoteza muda mrefu sana kwenye hilo jambo. Aliamua tu kupitisha tu moja kwa moja. Aliwaita mawaziri wake wote, aliwatangazia kwamba wasiendelee kuumiza vichwa juu ya wapi watapata pesa zitakazoweza kuwasaidia Wizara ya Elimu. Tayari kulikuwa na mtu ambaye alikubali kabisa kuja kuwasaidia. Hali hiyo ngumu kabisa kwenye wizara hiyo muhimu kabisa katika kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla. Siku hiyo alimkumbuka hadi mkewe alimpigia simu na kumsalimia. Japo Cinderella alikuwa na kinyongo sana na mumewe, lakini hakuwa na jinsi, mumewe alikuwa ni rais wa nchi, mtu mwenye mamlaka kuliko yoyote. Ilikuwa ni lazima tu afiche chuki yake tena kuendelea kuigiza tabasamu lake tu hilo kwa mwanaume huyo mwenye uchu wa madaraka. Upande wa Bwana Waziri Kiroba, mfadhili ambaye alikuwa anakuja kuiokoa Wizara ya Elimu Tanzania kutoka kwenye ukata mkubwa waliokuwa nao. Kila kitu kilikuwa kimeshakamilika, hakuna sehemu ambayo ilikuwa ina dosari. Mtaalamu ambaye walimpatia kazi ya kutengeneza profile, yani wasifu wa Bwana Kiroba, alifanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Kwani hata idara ya usalama wa taifa walipojaribu kumchunguza mtu huyo haikuweza kabisa kupata ukweli kama mtu huyo alikuwa ni wa kutengeneza. Dr. Suria alifanya kazi kubwa sana ya kumtafuta mtaalamu wa mambo ya kompyuta aliyeitwa Razaki Zielewiski. Kijana huyo mwenye uwezo mkubwa sana alifanya kila kitu kwenye kumtengeneza wasifu bandia kabisa wa Zonga, akijulikana kama Waziri Kiroba. Kumpata haikuwa ni rahisi, kwani alikuwa ni mtu maarufu sana na ilihitajika dola nyingi ili afanye kazi naye. Pesa ilikuwepo mezani na akalizika nayo, basi alifanya kazi kama ilivyokuwa inahitajika. Kuonesha kwamba alikuwa ni fundi kiasi gani, alitengeneza mpaka vizazi vilivyopita nyuma vya ukoo wa Mzee Kiroba. Yaani mtu asingeamini kama ungeambiwa kwamba watu wote hao walikuwa ni wakubuni tu, kama simulizi Mix. Rasmi sasa Zonga alijulikana kama tajiri Waziri Kiroba. Majibu ya kukubaliwa kuja nchini Tanzania alifika nchini Switzerland siku tatu tu mbele tangu alipokuwa ameongea na rais. Dr. Sulia, yeye ambaye kwa sasa hivi alikuwa ni mke wa ndoa Bwana Waziri Kiroba, kutokana na jinsi alivyokuwa ametengeneza kwa wasifu wake, aliandaa kila kitu kwa ajili ya safari ya kwenda nchini Tanzania. Licha ya kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba wanaenda kwenye mapambano, ila bado alitamani sana kwenda kuona mbuga za wanyama na vivutio vingi vya asili kwa nchini Tanzania. Alikuwa akisoma na kuona mitandao tu uzuri wa mbuga zilizoko nchini Tanzania. Sasa ulikuwa ni wakati sahihi kabisa ya kwenda kuviona, kwani alikuwa anaenda nchini Tanzania akiwa ni kama mke wa mwekezaji. Hivyo nafasi ilikuwa ipo kubwa sana kwake. Siku ile mjomba, tunarudi upande wa bwana nani kule? Bwana mdogo Jordan. Siku ile mjomba alipotazama kwenye chumba cha mpwa wake na kukuta kwamba alikuwa amepita dirishani, aliingia kwenye gari na kwenda mpaka kwenye geti la Nakonde kuulizia kama kuna kijana kama huyo kaingia hapo jioni hiyo. Bahati mbaya bwana zaidi, walinzi waliokuwepo zamu dakika chache tu kabla mjomba hajafika walikuwa wameshamaliza zamu yao na masaa 6 na walikuwa wameenda zao nyumbani. Kama alikuwa amekuja mida saa 1 basi hakuingia, maana kwa sababu tunakataza watu kuingia kuanzia mida saa 10 jioni. Na hakika kabisa kwamba hakuingia, naomba tu usiwe na hofu. Unaweza kabisa kurudi nyumbani ukamgoja tu, ondoa shaka bosi. Askari mmoja alimwambia Bwana Mudi baada ya kuuliza uliza tu maswali mengi kwa akionekanika kuwa na hofu. Hakuulizishwa na majibu aliyokuwa amepewa mwanzo, ila baada tu ya kuambiwa kwamba sasa hivi haruhusu mtu kuingia kuanzia mida ya saa 10, akarudi nyumbani akiwa na amani kiasi.
Alijaribu kumtafuta dada yake tu kupitia njia za WhatsApp, lakini Zuhura alikuwa hajaonekana online kwa siku nyingi sana. Alikwenda chumbani na kutazama vitu alivyoviacha mpwa wake chumbani kwake, laptop pamoja na simu vilikuwa viko pale pale. Siku iliyofuata palikucha na alivibeba na kwenda shuleni kwa kina Jordan kumpelekea. Alipofika tu alikutana na Winnie ambaye alionekanika wazi kuwa alikuwa anamsubiri sana Jordan arudi, maana siku ya pili sasa hajaonekana darasani. Anko, mbona umekuja bila Jordan? Vipi, yuko wapi na je ni mzima? Aliuliza Winnie baada ya kumsalimia Bwana Modi. Swali hili bwana limtikisa kidogo moyo, alishindwa kabisa kujibu na kujikuta anajiumauma tu. Simu yake nimepiga jana usiku tu inaita tu hapokei. Vipi, ulikuwa naye nyumbani au aliondoka rudi Tanzania? Jordan alipata tatizo kidogo nyumbani Tanzania, hivi ilimlazimu kuweza kurudi nyumbani haraka. Leo asubuhi nilimpeleka kule Johannesburg apande ndege moja kwa moja mpaka nyumbani Tanzania. Oh, okay. Angeniambia sasa kuliko kaniweka tu macho tu usiku kucha mimi. Naenda kulala. Ukirudi nyumbani utanitaarifu kama kafika salama eh? Na pia usisahau kuweza kunipa namba zake za huko Tanzania eh? Uwe na mchana mwema mjomba eh? Winnie akaondoka bwana, kumwacha mjomba akimshangaa mtoto huyo jinsi alivyokuwa amejaliwa kiuno chembamba na mzigo uliokuwa umejaziwa kwa kiasi kikubwa sana huko nyuma. Alitikisa kichwa, kilikuwa ni kizito sana. Sasa alikuwa anawaza kwamba atafanya nini. Jordan hayupo shule wala kule alikoambiwa hajaingia. Akarudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana. Alijitupa kitandani na kulala. Upande wa Jordan kulikucha na mganga Mangamanga alisikia akipiga kelele tangu alfajiri usiku ya siku hiyo. Watu waliozaa watoto ndani ya mwezi huo walikuwa na hofu kubwa sana ndani ya siku hiyo. Wengi walihofia kwamba wanaweza kuwa wamezaa Rozi mwenye nguvu zaidi ya Gogoja. Kelele zilisikia mapema sana na kumwamsha Jordan kutoka kwenye usingizi. Baridi ilikuwa ni kali sana ndani ya eneo hilo. Alimtazama yule dada pale alipokuwa amelala, alimuonea huruma sana. Alitoka nje kutazama nyota, maana anga lilikuwa liko safi asubuhi hiyo. Baada ya muda, yule dada aliamka na kuja kusimama pia pale pale aliposimama Jordan. Unapenda sana kwa kuamka? Aliuliza yule dada huku akiwa anasimama sambamba na Jordan kutazama nyota pamoja na mwezi ambazo muda si mrefu vingeweza kulipisha jua kwenye utawala wake. Ya. Nawahi kuamka kwa na nawahi kulala. Sasa saa moja tu miaga nakuwa nipo kwenye mkeka. Sina simu, sina kompyuta wala sina chochote kile. Nalala mapema sana kama mzee. Lazima tu nitawahi kuamka. Nimeshazoea kulala masaa 6 au 7 hivi. Ah, sasa sawa. Ila ukiishi hapa utazoea tu hii hali. Unaweza kabisa niambia kwamba ulikuja kufanya nini hapa? Hebu achana na hilo swala. Naomba tu nifundishe mnafanya vipi mpaka nguvu zinakuja na mnazirudisha vipi ndani. Unataka kujua tunafanyaje? Ndio, nataka kujua. Sawa. Unafanya hivi vidole vyako vya mkono wa kulia hivi, kisha unafumba macho. Ukifumbua tu hivi, nguvu zako zitakuwa tayari zimewekwa ndani yako. Ukitaka kuzima tu, unafanya kwa mkono wa kushoto. Kisha unafumba macho mara mbili, yani unafumba kisha unafumbua kisha unafumba tena, afu basi nguvu zako zinazimika. Mara zote akimwelekeza, macho ya dada yule yalikuwa yanawaka na kuzima. Jordan alijaribu kufanya alivyokuwa ameambiwa. Mara macho yake yaliwaka. Yule dada alimshangaa sana. Hakujua kama Jordan pia alikuwa ni mtu wa jamii hiyo pia. Jordan alijaribu kuzima pia akafanikiwa. Alifurahi sana. Alikuwa amepata dawa ya kuweza kujiongoza kwa nguvu zake. Sasa hivi atazitumia muda atakapokuwa anataka na kuzirudisha ndani muda atakapokuwa anataka. Kumbe na wewe ni Rozi? Ndio, hata mimi, ila nilikuwa napata nguvu pale ambapo nilipokuwa na hasira tu. Yule dada hakumjibu kitu. Alimtazama usoni Jordan kisha alianza kurembua macho yake tu, akimfanya Jordan kushangaa kidogo. Hali hiyo inatokana na nini? Ghafla akamshika mkono Jordan wakaingia ndani ya kibanda chao. Jordan hakumuelewa kabisa dada huyo nini alikuwa anataka kufanya. Yule dada aliingiza mkono kwa swala ya tracksuit aliyokuwa ameivaa jamaa, akaishika maiki ya jamaa ambayo muda wote ilikuwa inasimama simama tu kutokana na kumpiga piga chabo dada huyo kutokana na mavazi ambayo alikuwa amevaa kutokuwa mazuri kabisa, akiwa ameacha baadhi sehemu wazi ya nyeti za yule bibie. Shh, sitaki kelele zako hapa. Niliokoa maisha yako na wewe nataka unitoe hizi hapa nyege nilizonazo mimi. Sijafanya mambo na miezi miwili, basi ninawashwa, yani kila ninapokuwa namuona Rozi mwenye mwili mzuri kama wewe, naomba kabisa kwamba unisugue japo dakika 10 tu nitaridhika. Sauti bwana aliyokuwa anaitoa mtoto huyo bwana ilikuwa sio ya kawaida.
Sauti inayofanya kila kitu kisimame chenyewe. Aliushika shika mkomboti wa Jordani mpaka ulisimama sawa sawia. Jordani pia alikuwa hajafanya hayo mambo siku nyingi, alijikuta tu anakosa nguvu na kulala kwenye ule mkeka. Yule dada bwana alijua kabisa alikuwa anafanya bila ridhaa ya jamaa, lakini moyoni alijua kabisa tu kwamba hatojutia akianza kumpatia mauno. Alitema tu mate ya kutosha kwenye kiganja chake kisha akapaka kwenye kichwa cha msumari wa Jordani. Wakati alikuwa anapandisha na kushusha mkono, Jordani alijikuta na yeye mwenyewe bana ameanza kushika madodo ya dada huyo. Alikuwa na mwili mkubwa kidogo, lakini matiti yake bwana alikuwa ni madogo madogo tu, yamesimama haswa. Ziwa bado halijalala usingizi. Yule dada alikuwa amevaa sketi tu ndani, hakuwa na chupi. Alifungua tu kifungo tu kimoja kilichokuwa hapo kwenye sketi, kadondoka tu yenyewe. Na Jordani aliona kabisa mpododo wa dada huyo na ana kwa ana, yani macho kwa macho. Kishati kidogo alichokuwa amekivaa kwa juu alikivua, akabaki kama alivyozaliwa. Mapenzi yanafanyika popote pale bwana, ndicho kilichojizilisha hata hapa. Mchezo huu waga hauhitaji kabisa uwanja official, yani ili watu waweze kuenjoy kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Dada huyo alianza kuzungusha nyonga tu na alijua kabisa kuzungusha kiuno kweli, sio utani. Mtindo mmoja, lakini dada alikuwa ni fundi wa kuweza kukatikia mkomboti ule pale, yani ukiwa ndani ya kinu chake mwenyewe. Jordani hakuwahi kabisa kukutana na mwanamke fundi namna hiyo. Siku hiyo bwana, mashine yake ilikuwa inapelekwa kulia, kushoto, katikati, pembeni. Mwanaume muda wote alijikuta tu akiwa anajifunga tu gori mwenyewe tu kutokana na kuzidiwa na mashambulizi ya timu pinzani. Dada watu bwana hakumwacha Jordani mpaka alipohakikisha kama amemaliza kabisa. Aliinuka na kujifuta maji ya dafu ambayo yalikuwa yametapakaa tu kwenye mapaja yake tu pamoja na sehemu zake nyingine zenye zile. Alimbusu shavuni Jordani ambaye alikuwa amejilaza hajiwezi kabisa, yupo taabani. Gwaride alikuwa amepigishwa na dada huyo lilikuwa la jeshi, na jamaa alikuwa bado muga mbotua JKT tena. Mbiu ya kuwaita watu kwenye mkutano na mganga ilipigwa na watu wakaelekea huko haraka sana. Jordan alijizoa na kupandisha nguo zake haraka haraka, alinyanyuka na kumsubiri yule dada wakati akiwa anavaa. Wewe utabaki hapa, acha mimi tu niende kule, alafu nikirudi hapa nitakwambia kila kitu. Aliongea dada huku akiwa anatoka na kumwacha humo ndani Jordan. Hapana, nahitaji kwenda kumuona huyo hapo mtu anaitwa Gogojo. Usiniache, twende tu wote please. Kule ni hatari sana. Iwapo kama watagundua kwamba wewe ndo ni mgeni alafu eneo hili hasira zikiwapanda wanaweza kabisa kukuua na utakufa tu kwa kukatokata na mapanga. Hakuna mtu anayemwogopa mimi. Kama unavyojua kifo tumemwambia binadamu, kwa mimi sina cha kukiogopa hapa. Bado sihitaji wewe ukafe kule. Mimi nakuhitaji, natamani kama twende wote nyumbani kwenu Joburg kule. Alafu nimechoka sana kuishi haya maisha. Okay, kama unataka kwenda na mimi Joburg, basi acha nikamuone huyo mtu anaitwa Gogojo. Baada ya hapo tutaenda wote nyumbani kwetu. Unasema kweli? Ndio. Naomba uniamini, mimi siwezi kabisa kuondoka nikakuacha hapa. Haya sawa. Ila niahidi kabisa kwamba utatimiza kile nitakachokuwa nimekuomba. Na kuahidi, na siwezi kabisa kuvunja ahadi zangu tu. Nimeshaweka. Sawa, twende. Bwana. Walipotaka kutoka, mtoto wa kike alimpa denda kama dakika 3 hivi, kuashiria ni kiasi gani ameshampenda jamaa. Waliongozana na mtoto wa kike tu akiwa ametangulia mbele na jamaa alikuwa anafuata kwa nyuma. Mapema tu watu wa eneo hilo walikuwa wameanza kumshangaa Jordani. Alionekana kuwa ni wa tofauti kabisa na wao. Walipofika getini, sehemu ya kuingia tu kwenye kiwanja hicho ambacho Jordan alizuiliwa tu na walinzi na kuambiwa kwamba baki nje, hawakumwamini amini hivi. Nenda kamuite Gogojo aje hapa. Kuna mvamiaji hapa. Kiongozi wa pale getini alimtuma dogo ambaye alikuwa amekimbia haraka sana kwenda kumfuata kiongozi huyo, akimwacha hapo Jordan amepiga magoti. Dada hakwenda mbali na pale, alibaki tu aone nini kitakachotokea kwa Jordan atakapokuwa amekuja kiongozi huyo mbabe kwa wababe. Dakika mbili tu Gogojo alifika pale akiwa na walinzi wake wawili. Walimtazama Jordan kisha alianza kucheka kwa nguvu sana. Umetoka wapi wewe na kwa nini upo hai kabisa mpaka sasa hivi ndani ya hii mayai? Aliuliza Gogojo huku akiweka sawa nguo yake. Kilikuwa ni kipande cha mtu mbavu mbavu. Jordan hakujibu kitu. Gogojo alivuta upanga wake na kutaka kumkata Jordan. Ghafla alishtushwa na mbio ambayo ilikuwa imepigwa siku hiyo. Ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zote. Mbio hiyo iliashiria kwamba kulikuwa na Rozi mwenye nguvu zaidi ya Gogojo. Alishtuka sana. Aliishiwa nguvu akachuchumaa na kumtazama sana Jordan ambaye hata yeye alimtolea macho hivyo hivyo. Poripopo, poriroriro, poriro. Mbiu hiyo bwana ilipasua anga kwa sauti nzuri ya pembe ya ng'ombe bwana. Hiyo iliashiria kwamba Gogojo kashapata mpinzani wake, na hata huyo Gogojo kwamba hamwezi huyo mtu. Huyo mtu mpinzani mpya ndani ya himaya hiyo ni nani kama sio Jordan? Hayo ni mawazo yangu tu msikilizaji. Cha kufanya wewe utaungana nami tu katika sehemu inayofuata. Bado. Hapana bwana, sehemu haifuati. Wewe kaa kwa kutulia hapo tu, tunaendelea na sehemu hii hapa ya 7 bwana. Ulishaanza kuwa na wasiwasi. Tunaendelea na sehemu hii ya 7 kujua nini kiliendelea popo lipo hiyo ya 8. Kaa kwa kutulia. Basi tuache hayo mambo tuende upande wa pili. Haya jamani, nimeleta nyasi. Haya jamani, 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 nimeleta nyasi. Wale wenzangu wa kula majani, kula majani. Haya jamani, jamani, nimeleta nyasi. Haya jamani, nimeleta nyasi, nyasi. Wale wenzangu na mimi wa kula majani, kula majani ujenge afya. Sauti ya mama mmoja mwenye mwili mkubwa maarufu kama Mabonge ilikuwa inaita nyumba ya tatu zaidi kutoka hapo alipokuwepo. Kila mwananchi wa mitaa hiyo alikuwa akisikia tu sauti hiyo, picha ya tabasamu pana la sura ya mama mmoja hivyo wa Kibantu ilikuwa linamjia. Alikuwa ni mtu maarufu zaidi kwenye mitaa hiyo, licha ya kuwa alikuwa anatokea mtaa wa Bondeni, lakini hapo kwenye mtaa huo wa kitajiri alijulikana zaidi na zaidi. Kila siku saa 2 asubuhi sauti hiyo ilisikika ilikatiza. Watu walikuwa wakitoka kwenye mageti yao kuchukua mboga za majani nzuri kabisa na kuweka tena oda ya siku inayofuata. Tabasamu lake lilikuwa likiwafurahisha watu wengi sana, huku utani wake ukimfanya kuwa ni rafiki zaidi kwa wateja wake. Da, aise leo nimekuwa mwisho kabisa jamani, yani nimepata fungu dogo tu kama ile hapa. Kwa nini lakini Mabonge? Da, usijali mwanangu. Yaani nikifika tu nyumbani nitamtuma kijana kuletea hapa jingine. Naomba tu nisamee, jana SS kufunga mimi, alifunga tu kijana wangu alafu alikuwa amechoka sana. Hata yeye siwezi kabisa kumlaumu, alikuwa amechoka na mboga hii hapa ilikuwa ni ya mwisho kabisa kufunga. Ila nikifika tu huku nyuma fungu lako litafika. Ah, asante sana. Ndio maana mimi nakupendaga sana mamangu. Yaani wewe hunaga hata chembe kabisa ya roho mbaya. Natamani kabisa hata mwanao tu angenioa tu, maana ise nina kila kitu ila mwanaume ndo naopata kabisa uoga siwaelewi hata kidogo yani. Umechelewa lakini hata hujachelewa sana. Kwa nini nasema hivyo mama? We Rida, hebu mletee mgeni maji ya baridi hapo apunguze kiu mamangu hapa. Rida alikuwa ni mfanyakazi wa huyo dada hapo, alikuwa ameitwa kuleta maji ya kunywa kwa ajili ya mama Bonge. Alileta maji na mama huyo alipiga funda kadhaa kisha alitulia kuacha ubaridi uweze kupoa kidogo kwenye kifua chake. Nakwambia umechelewa kwa sababu mtu wa kuishi naye ilikupasa kumtengeneza wewe mwenyewe. Na mtengeneza vipi mama, mbona hapo unaniacha njia panda? Umesoma shule ya msingi, ukaenda sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita, hatimaye chuo zaidi ya miaka 6. Je, huko kote hakukutana mwanaume ambaye moyo wako ulishibana naye? Naenda mimi bwana. Jifikiria alafu kesho nikija unipe jibu. Hapana mama, hebu kuja kwanza, subiri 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 kwanza mama, subiri mamangu. Unasemaje tena mwanangu? Nilikutana nao sio mmoja ila wengi. Tulikuwa tunaingia kwenye mapenzi lakini mwisho wa siku tukawa tunaachana. Hali imekuwa sio mpaka sasa hivi yani. Nahisi kabisa wanaume wanaonitafuta wanatamani mafanikio nilionayo tu. Ila hawanipendi kwa dhati tu kama wanaume niliokuwa nao kule shuleni na chuo. Sawa, umejibu vizuri sana. Mimi nimesoma University of Oxford licha ya kuwa nabeba ile hapa beseni na waletea mboga huku mitaani. Sikutaka kuhusiana na mapenzi mpaka nilipokuwa nimefika kidato cha 6. Hapo nilikutana mwanaume ambaye macho yangu yalikuwa yakimtazama tu, basi mapigo yangu ya moyo yalikuwa yana tofauti kabisa yani. Tulianza urafiki wa ukaribu sana. Yule kijana alikuwa ni mtu wa mtaani tu, tena maisha ya kwao yalikuwa ya kawaida sana. Muda mwingi nilikuwa nikitoka shule Jangwani pale, basi nilikuwa natembea tu kwa miguu mpaka Karume kwenda tu kumtazama akicheza mpira wa miguu bila jioni. Kila siku ilikuwa na ratiba yangu hiyo. Mwisho nikaanza kwenda na rafiki zangu, na siku nyingine mpaka siku ya weekend pia nilikuwa nikienda. Rafiki zangu baada ya kumjua yule kijana walianza kunikatisha tu moyo sana. Kipindi hicho mtu akiwa kidato cha 6, mtu kweli yani, sio eti kama sasa hivi kila mtu eti ana cheti chake tu kipo ndani huko.
Maneno yao yaliniathiri sana. Nilipatwa na uoga wa kumwambia, alafu naye pia alikuwa ananichekea chekea tu kila siku, hata hakutaka hata kufunguka. Siku moja bwana, usiku wakati nikiwa nasoma, nakumbuka mamangu aligundua kwamba nilikuwa niko na mawazo sana. Alinifuata na kunichimba chimba sana kuhusu mimi nini kinanisumbua. Nilikuwa mwoga kumwambia, lakini mama yangu alinitoa hofu kabisa na kuniambia kila kitu tu kwamba kitakuwa sawa tu hata kama nitamwambia. Nikamfungukia bwana. Na baada ya kumwambia ukweli wote, pale ndipo njia yangu ya kuwafungua macho wanawake wengi waliokuwa wanahitaji kuwa na ndoto bora tu baada ya masomo yao ndipo ilipoanza. Mama yangu aliniambia kwamba nataka kumtengeneza mwanaume huyo kuja kuwa baba wa watoto wangu. Aliniambia nisiangalie na nini mikononi mwangu. Wakati mwingi kwenye maisha Mungu waga anatupa tu baraka kutokana na watu tuliokuwa nao karibu. Aliniambia kwamba inawezekana kwamba kupitia yeye nikaja kupata kitu kikubwa kuliko hata elimu yangu tu ya kidato cha sita ambayo ilitaka kunipa kiburi. Tena akaniambia kwamba usiogope, usimwogope kabisa. Kama nimempenda nimwambie tu kwamba ajue, tuanze kujenga msingi wa ndoa yetu kuanzia kwenye kuwekana moyoni tu mpaka kwenye uchumi, ili hata kama siku tukija kuishi pamoja basi tuwe ni jiwe lisilotikisika. Maneno ya mama yalinigusa sana. Siku iliyofuata hata shule sisi kwenda. Nilivaa tu sare za shule, nikapanda gari kama naenda shule, lakini mwisho wa siku nikaenda ghetto kwa huyo mtu. Siku ile nilimfungukia mimi mwenyewe. Ukimpenda mtu mwambie, usimwogope. Kuanzia siku hiyo bwana, tulianza kujenga nyumba yetu tu ya upendo na uchumi wa familia yetu tu ya baadaye kwa ajili ya familia yetu. Alikuwa na tabia nyingi sana za kwake, lakini taratibu nilianza kumwambukiza tabia zangu mimi. Mwisho wa siku nilikuwa yeye na yeye alikuwa ni mimi. Nakwambia hivi, kipindi nasoma chuo kikuu Dar es Salaam, hata baba mwenye mipesa tu vipi alikuwa anaambulia tu patupu. Mahusiano yetu yalikuwa ni imara sana. Sio kwamba eti nilikuwa sipendi pesa, hapana. Ila kwa sababu tulikuwa tumejengana mimi na yeye kuwa ni mtu na mtu wake. Maneno ya mama yalikuja kutimia. Scholarship ya kusoma chuo kikuu cha Oxford nilipata kupitia yeye. Kwenye mishemishe zake tu za mjini pale alipata rafiki mzungu hivi akanielekeza na nikapata kweli kabisa, nikaenda kusoma huko nchini Uingereza. Niliporudi tulioana na kupata watoto wawili mapacha wazuri sana, mmoja wa kiume, mwingine ni wa kike. Baada ya miaka mingi kupita, Mungu aliwapenda zaidi wenzangu na nikabaki peke yangu. Lakini kiukweli maisha yote niliyokuwa naishi naye yalikuwa ni mazuri kuliko chochote kile. Hata tabasamu nililonalo sasa hivi ni la kwake. Alinifundisha kufurahi hata wakati wa magumu. Siku zote aliniambia kwamba watu wanaotabasamu muda wote wana uwezo mkubwa wa kuweza kuhimili maumivu kuliko watu ambao wanakuwa watabasamu. Na si kweli nimechelewa, tena sio kidogo, nimechelewa sana. Muda ambao macho yangu yalikuwa yakiona kwamba mapenzi ya kweli umeshapita, kwa sasa hivi nakutana na watu tu. Watu ambao tayari wameshatengenezwa na wanawake wengine tu waje kuwa waume zao. Wanaume ambao tayari wameshajenga maisha na wanawake wengine. Hakika nageuka jalala kwa kuwasikiliza tu ndugu jamaa na marafiki muda mwingine. Bado una muda, ila achana na kujiwekea matawi ya juu. Wanaume wanaogopa sana wanawake ambao wameshamaliza kila kitu kwenye maisha yao. Kichwani swali la kwamba mali hizo kachuma nani waga linawajia mara mbili mbili, hivyo wanaingiwa na uoga fulani hivi. Tulia, ila ukimpata mmoja ambaye utahisi na mapenzi ya kweli, huyo huyo mshikilie tu. Wanaume hawachelewi kulaza hisia kwa mwanamke anayemjali. Miaka miwili tu unapata mume wako, baba halisi kabisa watoto wako. Umesema kweli mama? Ndio. Jitahidi sana upate baba watoto wako na sio mzazi mwenzako. Nashukuru sana mama kwa ushauri wako. Kwani kwa nini elimu kubwa hivyo alafu unauza tu mboga za majani? Unapomtazama binadamu anatembea njiani, muogope sana. Muogope binadamu kuliko kiumbe chochote kile. Binadamu kwa ndani ana siri nzito ambayo iwapo kama hataamua kuitoa basi anaweza kufa nayo tu. Halafu usiwahi kabisa kumwamini mtu, yani wewe. Nimekutingisha kidogo tu kwamba nimesoma mpaka Uingereza na wewe umekubali. Nakutania mwanangu. Nilikuwa nimesoma mpaka huko. Unadhani ningekuwa nabeba beseni kweli? Mama. Wewe ni mtoto wa mwisho kwenu eh? Ah, usinipoteze bana. Niambie kwa nini una elimu kubwa kiasi hicho alafu unafanya kazi kama hiyo? Mama Bonge bwana kujibu, alibeba beseni lake tupu na kutoka. Walisimama saa zima kwenye geti la binti huyo akimsimulia maisha yake ya nyuma. Alitembea hatua kadhaa kisha aligeuka na kumtazama binti huyo, alimpungia mkono wa kwaheri kisha aliondoka zake kurudi nyumbani kwake bondeni.
Machozi yalikuwa yakimtiririka mashavuni mwake hasa baada ya yule binti kumlazimisha amwambie sababu za bibi huyo kufanya kazi hiyo, angali alikuwa na elimu nzuri tu. Alifika nyumbani kwake na kumkuta kijana wake wa kazi akimalizia usafi wa nyumba, na baada ya kutoka shamba, licha ya kuuza mboga za majani, alikuwa na nyumba kubwa sana ambayo pengine iliwashinda mpaka wafanyakazi wengi wa serikali. Walisalimiana kisha Mabonge aliingia ndani kupiga hesabu yake tu ya siku. Siku hiyo hakuwa mchangamfu kama ilivyokuwa siku zote. Kumbukumbu za mumewe zilimpita kichwani mwake, basi alikuwa anakosa amani sana. 39,000. Oh, asante Yesu. Yule mtoto kanichanganya, yani nimesahau kabisa kuchukua oda za kesho. Hata hivyo, bora hata sijachukua tu, mwili umechoka sana. Sitaweza kabisa kwenda, nitalala tu kesho. Mabonge bwana. Ajisemea kimoyomoyo huku akijinyosha tu kwenye sakafu ya marumaru ambayo ilikuwa sebuleni kwake hapo. Basi tumwache Mabonge, kuna sauti na toka, nimesema toka, toka wewe mzee. Umetoka wapi? Hebu nenda huko, mbona unataka kuleta tu chai wako hapa? Hebu nenda huko, nitakuitia mwizi ujue. Sauti ya kijana wake wa kazi bwana ilikuwa inasikika huko nje akimtimua mtu alionekana kuingia ndani ya nyumba hiyo bila idhini ya ruksa yake. Ugomvi ulizidi kuwa mkubwa sana kwani kelele zilikuwa zinazidi kuwa nyingi mno. Licha ya uchovu aliokuwa nao, alinyanyuka na kwenda kugombelezea ugomvi huo. Wewe, hebu mwache mzee. Uone kama mtu mzima huyo kuliko wewe. Kwa nini unampandishia tu sauti kiasi hicho? Una matatizo gani wewe lakini? Eh? Mabonge alimfokea kijana wake wa kazi ambaye alipoa ghafla baada ya kusikia sauti ya bosi wake. Kaka, karibu ndani ya setu tuongee. Karibu sana ndani kakaangu. Mabonge alimkaribisha ndani mzee huyo ambaye alionekanika kuchoka kutokana na kuonekanika kuchafuka na vumbi la mkoa huo. Mzee huyo alikaa sebuleni na Mabonge jinsi alivyokuwa mkaribu, basi alienda jikoni na kumletea juisi ya baridi ili jamaa apoze koo lake. Alipokea na kuifakamia mara moja, juisi iliisha. Alitoa daftari lake kisha akaanza kuandika vitu akichana vikaratasi kwenye daftari lake. Alikuwa chapu mpaka Mabonge mwenyewe alikuwa anashangaa. Kila swali lilokuwa anauliza lilikuwa linajibiwa haraka sana kwa maandishi. Dula bwana aliamua kwenda kuishi mkoani Dodoma. Mitaa mingi sana ilikuwa inajua kutokana na kuishi miaka ya zamani sana huko nyuma. Kipindi kile akiwa na Profesa Maki Cosmas wakiwa wanaua watu kama kuku. Miaka mingi sana imepita, hatimaye amerudi tena. Walizungumza kwa muda mrefu, lakini Mabonge alionekanika kuwa mtu mgumu sana kumwamini mtu kwa haraka. Hebu naomba nikusaidie tu kazi zako za shamba. Malipo yangu yatakuwa ni kulala tu hapa, wala sihitaji kabisa pesa. Ninachokihitaji ni kula na kulala wakati huu nikisubiri kufa. Mabonge alimaliza kusoma karatasi cha mwisho kabisa, aliweka mezani kisha alimtazama sana usoni Dula. Mama, kuna askari polisi anawaita wewe na mgeni wako nje mara moja. Ilikuwa ni sauti ya kijana wa kazi wa Mabonge. Dula alishtuka sana. Askari tena? Amekuja kufanya nini tena hapa? Wakati wanajiuliza tu, askari huyo alianza kugonga mlango kuashiria kwamba walikuwa wanampotezea muda kuendelea kukaa chini na wameambiwa kabisa kwamba wanaitwa. Bwana we. Dula atakubali kukamatika na alishaenda gerezani na akaponyoka huko na kurudi. Askari huyo kwa nini anaanza kumfuatilia Dula? Kwa sababu kasema kwamba mwambie mama huyo aje pamoja na mgeni wake. Basi majibu utayapata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi Zonga. Watu wema bado wapo wanaishi. Na ukumbusha kwamba hata nusu ya simulizi bado hatujafika na mambo matamu na moto kwelikweli yanakuja. Kumbuka Zonga anatua nchini akiwa na mkeo wa ndoa kabisa Dr. Suria kuja kuteketeza utawala wa Rais Siame. Ataweza vipi? Aise, anammaliza kwa utamu kweli kweli. Tutajuaje? Tukutane sehemu ya 8. Ndani ya SMX hapo sehemu niko tayari kabisa. Lakini pia upande wa pili pale kati naongelea ndani ya WhatsApp kupitia 0677 062 012 unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane huko.